Kuumizwa basi hangaika naye. Siku chache zilizopita alileta mwanamke humu ndani, ungesikia zile sauti zinazotoka chumbani kwake, aise ungeachana naye kabisa. Ni kama maisha yake anategemea kufanya hiyo kazi. Alikuwa anapiga mikito ya maana, mwanamke anapiga kelele kishenzi yani. Nadhani alikuwa nao wawili, sio kwa kelele zile. Madi akamtaka Shola aachane kabisa na mawazo ya kuwa na Jesse, waponde raha za dunia tu, kwa sababu alikuwa na mtoko. Wakatoka wakale bata kidogo, huku Marvin kazi yake ni kuangalia picha za Madi tu. Mara akasikia wanatoka, ikabidi aache kuangalia akachungulie kwanza. Mchizi akimwona Madi anafurahi kinoma ise. Nadhani hata wewe ushawahi kuwa na mtu wa namna hii, ukimwona moyo wako unafurahi tu. Majira fulani hivi ya usiku, mchizi akiwa amelala akasikia mtu anagonga mlango huku anamuita jina lake. Mwamba alimaindi kinoma ise, lakini ikabidi aende kufungua tu kwa sababu kelele zilikuwa ni nyingi mno. Kumbe mwana aliacha ufunguo wake mlangoni, ndio maana Madi akashindwa kabisa kufungua kwa kutumia ufunguo wake. Kama kawaida yao bana, wakaanza kufokeana hapa. Basi bana, leo Marvin kamletea maua Madi. Mchizi akimwonaga Madi hata kuongea na kuaga ngumu kwake, lakini leo akajikaza akasema nampenda sana Madi na amekuwa akimfuatilia kabla hajakutana hapa. Kwa hiyo Jesse amekutuma si ndio? Marvin akasema hajatumwa, alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana tangu kipindi kile. Kila kwenye posti yake ya Instagram lazima aende kucomment, na mara kadhaa amekuwa akimtumia DM lakini hajawahi kumjibu. Unahisi hicho kitabadilika kwa sababu rafiki yako ni jirani yangu? Mchizi akaomba sana nafasi, kamletea na maua hapa. Umeniletea maua, unadhani nitavutiwa nayo eh? Na kushauri tu achana na mimi. Kila mtu anajua nini anataka, lakini kwenye hili sio wewe. Peleka hayo maua kwa mtu atakayeyapokea. Mwana amekataliwa hapa. Kukataliwa kunauma nyie, kusikia tu kwa mtu, hata maua yakawa mazito kabisa kwa mchizi. Sasa Jesse njaa imemkamata vibaya mno, hana hata pesa ya kula. Akaona kama vipi amcheki mshikaji wake Marvin amsaidie pesa aenda kale, lakini Marvin akamwambia hana pesa. Zaidi zaidi akaitumia pesa kwenda kununua maua, tena amemnunulia mtu ambaye hampendi kabisa. Hili lilimuuma kinoma Jesse, akaona ni kama amesalitiwa na rafiki yake wa damu hivi, maana yeye analalamika na njaa, lakini kaenda kununua maua kwa ajili ya mwanamke ambaye hampendi kabisa. Noma sana hii. Basi bana, maongezi yote Madi alikuwa anayasikia tu hapa nje. Unasikiliza nini sasa? Hakuna siri kwenye hii nyumba. Madi akawa amesepa. Madi akaona isiwe kesi, alipopika chakula akamwekea na Jesse, maana anajua mchizi ana pesa na ana njaa kinoma. Na kuchukia kwa sababu unajiona bora kuliko wengine, hata haunijui tayari ushanipa ushauri, nimekuambia achana na mimi, lakini kutwa upo mlangoni kwangu, unafanya nini? Madi akaona isiwe kesi, akamkaribisha chakula tu pale mchizi. Nani amekwambia mimi nina njaa? Siwezi kukuomba chakula wewe, kula mwenyewe. Sijui unafikiria nimesikia nini, lakini nimetengeneza kichakula kwa ajili ya rafiki yangu Shola, kwa hiyo ameahirisha kuja. Sitaki kula kiporo kesho, ndo maana nimekupa wewe. Kama hutaki nita mchizi kumba na kitaka. Jeuri ilitaka kumponza hapa. Nitakula hiki chakula sio kwa sababu nina njaa, ni kwa sababu umenilazimisha tu kukila. Madi akaenda chumbani kula chakula chake. Una njaa alafu naleta ubisho, utakufa wewe. Noma sana hii mtu wangu. Bas bana, Madi naye leo amesahau funguo yake mlangoni. Mchizi aliporudi aligonga sana, ikabidi Madi aende kumfungulia. Jesse kwa mara ya kwanza kashukuru kinoma kwa msosi ambao alipewa na Madi. Bibi hakuwa na muda wa kuongea zaidi na mchizi, akawa amesepa, akaendelea na mambo yake hapa. Bas bana, Jesse ameanza kuingiwa na hali ya upendo. Sasa itakuwaje wakati huyu mwanamke anapendwa na rafiki yake? Jesse akajikuta ameanza kumwandalia chakula Madi na nini, na salamu za adabu akaanza kuzitoa hadi Madi akashangaa. Unafanya hivi kwa sababu jana nilikupa chakula au? Mchizi akasema alifundishwa kurudisha fadhila. Kisha mchizi akaomba urafiki, Madi akaukataa. Nimekuandalia chakula pia, karibu. Madi akakubali kuungana na mchizi kwenda kukila, lakini akafikiria sana kukila kile chakula, akahisi pengine kuna sumu, ikabidi abadilishane sahani na mchizi. Hapa ndo chakula kikapanda sasa. Mida fulani hivi mlango wa Madi ukagongwa. Madi akahisi pengine ni Shola, kumbe alikuwa ni Jesse bana, amekuja kumsifia bibie kwa chakula ambacho alikipika siku ile, kilikuwa ni kitamu sana. Mwisho mchizi akamwomba kama vipi waungane kufanya mazoezi jioni. Madi akawa amekataa, hataki urafiki wowote na Jesse. Basi bana, Jesse akawa anakaa mwenyewe tu na mawazo kinoma yani. Mapenzi yameanza kumwendesha mchizi, muda wote anatamani kumuona Madi na nini vitu kaa hizo. Mtu wangu, hivi hiki huwa nini kwenye mapenzi? Ukimpenda sana mtu kuna muda unatamani kumuona tu muda wote. Basi bana, usiku wa leo Madi akiwa njiani anarudi nyumbani akavamiwa na watu wasiojulikana, walikuwa wanataka pesa zake tu hapa, walimpiga kishenzi aisee. Mara Jesse akaibuka akawapiga kinoma masela hapa, kisha akampa msaada jirani yake. Madi alikuwa mkali vibaya mno. Madi alikuwa ameumia mwili mzima, ikabidi mchizi amchemshie maji na nini, akaanza kumkanda bibie. Mchizi amekuwa ni mkarimu sana kwa Madi sasa hivi, tofauti na vile ambavyo ilikuwa hapo awali. Jesse akasema ni kama ulikuwa mpango hivi, wale watu wameanza kumfuatilia muda sana, leo ndo wameamua kumvamia sasa. Haiwezekani, kwa nini wanivamie? Huku ulikokuwa umeenda ulilipwa keshi? Basi hilo ndo jibu. Aliyekulipa inawezekana ametuma watu wakuibie ili wachukue hiyo pesa. Kuwa makini sana. Mchizi akampeleka chumbani kwake na nini, kaubeba mzigo hapa. Jesse alikaa hapa usiku mzima mtu wangu, mapenzi Anamtesa kinoma ise. Madi aliposhtuka akamkuta mchizi amelala pembeni yake. Leo kwa mara ya kwanza Madi akamshukuru mchizi aise, kisha akaomba na urafiki kabisa. Kidogo kwa sasa wameanza kuishi vizuri tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Sasa hapa wakakubaliana waambizane ukweli tu, kila swali atakaoulizwa mtu basi aseme ukweli. Jesse akaulizwa kipi bora, usioge mwezi mzima au usitumie simu na kuingia mtandaoni mwezi mzima? Jesse akasema bora asitumie simu tu kwa sababu hayuko tayari kunuka kama beberu. Stori nyingi sana zikapigwa hapa. Hivi unaweza kupenda tena au kae mkiwa milele? Jesse akasema ungeniuliza siku kadhaa zilizopita ningekuambia sitaki mapenzi, lakini kwa sasa nitapenda tena na tena na tena. Vipi wewe? Hata mimi pia. Kila mmoja moyo wa upendo umeanza kutawala hapa. Usiku Madi anamwaza kinoma mchizi. Mchizi pia anamwaza sana Madi hadi anakuja kumchungulia chumbani kwake. Sasa Shola akiwa hapa akawaona Madi na Jesse wanaingia wamebebana, wanafuraha kinoma ise. Shola aliumia sana kwa sababu anampenda sana Jesse, anaona rafiki yake ni kama amemuibia mwanaume anayempenda. Marvin naye alipoona ikamuumiza kishenzi hii hali kwa sababu anampenda sana Madi. Shola akawa amesepa, Marvin naye akatembea. Shola akahisi pengine ndo maana alikuwa anampa ushauri wa kutokumpenda mchizi, kumbe alikuwa anampenda yeye. Madi akasema ni marafiki tu. Shola aamini kabisa ise, urafiki wao ukafia hapa mtu wangu. Marvin naye akaja kumtwika lawama kinoma Jesse, akahisi mwana alikuwa anambania tu, kumbe na yeye alikuwa anamtaka hapa. Jesse akasema yule amekukataa, mbona unalalamika kama nimemchukua mkeo? Vurugu kubwa sana zikatokea hapa mtu wangu. Washikaji wa siku nyingi leo wanagombana hapa. Madi akaja kuwaachanisha, urafiki wao umefia hapa rasmi. Madi akabaki anampa huduma ya kwanza tu mchizi na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Alianza kusaidiwa Madi, leo Madi anamsaidia Jesse. Mapenzi bana, noma sana hii. Madi anarudisha fadhila kwa Jesse hapa. Madi akasema rafiki yake Shola anampenda sana mchizi na anamchukia sasa hivi kwa sababu yupo naye karibu. Jesse akasema Marvin pia anakupenda, ndio chanzo cha kugombana hivi. Jesse kwa mara ya kwanza akatamka kumpenda Madi, amejaa hisia za kweli kwa bibie. Vipi kuhusu Marvin na Shola? Watakuwa sawa. Penzi zito likazaliwa hapa mtu wangu na nini vitu kaa hizo yani. Madi bado anafanya biashara yake ya kujiuza, lakini kwa matajiri wakubwa tu. Akamwambia mchizi mteja wake amemuita tena na atapewa kama milioni 1 hivi. Hiki kitu kilimshtua sana Jesse. Siku moja tu nakula milioni 1. Ndiyo, ikabidi ampe mkanda mzima namna ambavyo biashara yake ilivyo. Jesse akasema hata msema kwa lolote lile, kila mtu ana hadithi yake ya maisha. Mchizi naye akaeleza kazi ambayo alikuwa anaifanya hapo awali, lakini kwa sasa ameshaiacha. Madi akasema ulikuwa unafanya uhalifu huo, hata wewe pia ulikuwa unafanya uhalifu, unauza mwili wako. Akasema wote wamefanya makosa ili waishi. Madi akasema nilikuwa najiuza hadi pale ambapo mteja wangu alipotuma vijana wanivamie, kidogo aniue siku ile. Hata chanzo cha kuja Abuja ilikuwa ni mwanaume. Nilikuwa na deti na mume wa mtu, alinipa kila kitu nilichokitaka. Nilisafiri kila mahali duniani napopataka, hadi mke wake alipokuja kugundua ndio ikawa tatizo. Akatuma watu wake wachukue kila kitu changu, wakaniacha na gari tu ambayo alininunulia yule mwanaume. Hata akaunti yangu akawa ameifunga kwa sababu anajuana na watu wengi sana. Ikabidi nihame Abuja nije Lagos. Lakini suna ndugu zako? Ndio ninao. Mchizi akasema ameacha kazi ya utapeli, atauza gari yake ili afanye biashara. Akamshauri pia na Madi afanye hivyo hivyo. Madi akamshukuru sana mchizi kwa kuwa rafiki yake na nini, hata namna ambavyo alimwokoa pia siku ile, na amefanikiwa kuyabadilisha kabisa maisha yake. Penzi lao likaanzia hapo mtu wangu. Lakini hawa watu wakatamani Marvin na Shola pia nao waungane wao wapenzi, lakini wataanzia wapi? Hawana namna tena. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.